Aje mzito?
Poa sana.
Hapa ni Radio Jambo, tumepata message yako ya toboa siri.
Okay, nilikuwa na siri.
Toboa siri.
Niko hapo Bungoma nafanya kazi.
Ehe.
Sasa nilikuwa sijaoa, lakini nikabahatika kupata bibi, nimekaa naye zaidi ya miaka 3.
Ehe.
Tumepatika na mtoto mmoja, lakini sikuwahi muulizia anatoka kwa jamii gani.
Yeah. Ehe.
Nilipoanza kumuulizia akaniambia hiyo familia yenye anatoka.
Ehe.
Hata kupata ukweli, kumbe ni cousin yangu.
We, goja, we. Sasa mumekaa na kazini yako miaka 3 mkipigana kuni kama hamjuani.
Ya kama hatujuani ya.
Hamkuwa mnajuana aje? Siku ya kwanza hakukuintroduce kwao.
Unajua siku hizi tukipata demu tuporo kati, alafu tunafanyaje?
Oh.
Bora upigane kuni.
Bora mpigane kuni na maisha inasonga.
Na ni kazini yako aje?
Sasa babu venye wanafatana. Unajua siku hizi ya, unajua siku hizi venye wazazi wanatulea hata huwa hatuendi hata kwa mjomba, alafu hatuwezi enda tukaona familia kule kwingine.
Mababu.
So unaona sasa hapo ndio shida inatokea.
Ah, we labda wazazi wako ndo walikulea tu hivyo. Ah!
Wewe hujui watoto wa baba yako mkubwa ama baba yako mdogo?
Hapana, siwafahamu.
Unasema mababu, babu zenyu, grandfathers ndio mabradha.
Babu ya
O, babu yako na babu yake ni mabrothers.
Oh, okay.
ndia ni mabrother.
Na hao mababu zenyu wamezaa nani?
Sasa mababa tuko around 60.
Wacha nikuulize.
Watoto 60.
Wewe ya watu 60. Alikuwa na mabibi 6.
Anu wajukuu.
Ndio.
Wajukuu mko 60.
Ndio.
Na sasa huyu babu yako ni baba ya mama yako ama baba ya baba yako?
Ni baba ya babangu.
Na ule ni baba ya baba ya huyo bibi yako.
Ndio.
Saa hizi bado mko na huyo kuzo yako.
Bado tuko na yeye sasa, nikienda na yeye nyumbani watazusha.
Watajua aje?
Sawa sawa, mpaka watamjua.
Kwani mlitoana wapi?
Mtu wangu.
Tulipatana tu hapo Bungoma.
Na ushago kwenyu ni wapi?
Ninaitiri.
Naitiri ni huko tu Bungoma, si ndio?
Ndio.
Na kwa kina dem bado ni huko Bungoma.
Kwa kina demu ni Kitale ati.
Ni Kitale.
Uko yetu ingine iko Kitale huko.
Oh. Na sasa acha nikuulize mtu wangu.
Ndio.
Huyu mtoto wenyu anafanana na nani?
Ni mbrown sana, unajua wakifuatanga kuka, sisi ni wa black, sasa yeye ni mbrown sana.
Sasa hii
Sasa wetu wengi ni wa brown.
Wanafuata mababu.
Mababu amefuata damu ya kina mababu, lakini mimi nimefuata kina Maasai.
Hakuna mtu kwa familia yenu anajua wewe huyu ni kazini yako?
Sasa unajua hata hawajamuona ndio na nikaazia ati niende na hiyo homo, lakini mimi nimekataa.
Hakuna mtu kwenyu anajua umeoa?
Wana habari.
Kwani hakunanga relative anakuja kukutembelea ama unaenda kumtembelea?
Sasa kazi yenye nafanya ni ya rungu. Sasa mtu atakuja namna gani kunitembelea?
Kazi ya rungu ndio?
Wewe ni soja.
Ndio soja ya.
Oh, wewe ni security personnel.
Ya.
Oh, okay.
Okay. Sasa wacha watu wa Radio Jambo.
Sasa wewe unataka kutoboa hii siri ama
Hii siri ndio nataka niitoboe.
utatobolea nani sasa? Huu wife yako anajua yeye ni kazini yako yeye.
Ya, sasa niambia, si nikamwambia tufanyaje, yeye ananisukuma ati tusukume maisha.
Oh, yeye anataka tu msukume maisha.
Ananiambia tusukume tu maisha, lakini mimi namwambia hebu aje tuambie tu wazazi. Sasa ananiambia tuko na mtoto mmoja, sasa itakuwaje?
Kwa hivyo ungependa kuitoboa.
Ya, ningependa kuitoboa hiyo siri.
Haya, wacha watu wa Radio Jambo wakuelezee venye utafanya. Either utobolee wazazi ama basi mu maintain na huo kuzo yako bado muendelee kulimana kuni.
Ya. Sawa, acha nitegee nisikie.
Na mnaongeza mtoto mwingine.
Hakuna, ni kale kamoja tu.
Lakini kuni bado mnacharazana.
Hiyo ni lazima.
Haya, gojea tu hapo watu wa Radio Jambo wakuelezee.
Wacha nitegee msito.
Airi.